Aidha, jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa juu ya afisa wa polisi anayetajwa kwa jina la Fatuma Kigondo kwamba uchunguzi wa kina ulishafanyika ikiwa ni pamoja na kupata maelezo ya watu mbalimbali na maelezo yake, na jalada limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Jambo lingine, jeshi la polisi lingependa kutoa onyo kali kwa baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na tabia ya kujichukulia sheria mikononi badala ya kufuata taratibu zilizopo za kuwasilisha malalamiko ili yapate ufumbuzi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Wakumbuke, malalamiko au kero hata siku moja hayatatuliwi kwa njia ya kujichukulia sheria mikononi, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria ambapo husababisha madhara kwa maisha ya watu na mali zao. Mfano, tukio la baadhi ya wananchi la kujichukulia sheria mikononi huko Lamadi mkoani Simiyu Agosti 22, 24 na kwenda kuvamia kituo cha polisi na kuharibu mali, wakumbuke ni kosa la jinai na imesababisha madhara kwa binadamu. Binadamu mwenzetu amefariki dunia, mali na kuzuia shughuli zingine za maendeleo kuendelea. Jeshi la polisi linatoa onyo kwa wenye tabia kama hizo na yeyote mwenye mawazo ya kuendelea kufanya uhalifu kama huo, jeshi la polisi lipo imara, kwani litachukua hatua kwa nguvu ile ile ambayo watu wa aina hiyo wanatumia katika kutekeleza uhalifu wa kujichukulia sheria mikononi. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa ya matukio matatu ya watu kutekwa, kutoweka katika mazingira ya kutatanisha na baadaye kukutwa wameuawa. Tukio la kwanza ni tukio ambalo lilitokea ambapo kijana mmoja aliyejulikana kwa jina Samwaja Sifaeli Saidi, miaka 22, mkazi wa kijiji cha Chalunyangu mkoani Singida, alitoweka toka Agosti 8, 2024 katika mazingira ya kutatanisha, na Agosti 23, 2024 mwili wake ulikutwa umefukiwa katika shimo huku sehemu zake za siri zikiwa zimekatwa. Tukio la kutoweka kwake liliripotiwa katika kituo cha polisi Makuro na lilifunguliwa jalada na uchunguzi kuanza. Baada ya ufuatiliaji wa kina wa jeshi la polisi, zilipatikana taarifa kutoka kwa kijana mmoja ambaye walienda pamoja na Samwaja Sifaeli Saidi ambaye ni marehemu kwenda kutizama mpira, na mpira ulipomalizika, walipokuwa wanarejea nyumbani, walikutana na vijana wawili ambao walimweleza huyu marehemu kwamba waende kunywa pombe, na toka walivyoondoka pamoja hakuweza kurudi nyumbani na hakuonekana tena, na ndipo ndugu zake wakaamua kutoa taarifa polisi. Polisi walifanikiwa kuwakamata vijana hao wawili, na baada ya mahojiano walieleza ni kweli walikwenda kunywa pombe na kijana huyu, na walipokuwa wanarejea nyumbani walimnyonga na kumuua, kisha kukata sehemu zake za siri na kufukia mwili wake katika shimo. Walipoulizwa sababu za kufanya hivyo, ndipo walieleza kwamba walielezwa na mganga wa kienyeji wakiweza kupata sehemu za siri za binadamu watakuwa matajiri. Walieleza wapo tayari kwenda kuonyesha walipofukia mwili wa marehemu. Aidha, baada ya taratibu kufuatwa, Agosti 23, 2024 watuhumiwa hao walikwenda kuonyesha walipofukia mwili wa marehemu, na ufukuaji ulipofanyika mwili huo ulitambuliwa ni wa Samwaja Sifaeli Saidi aliyotoweka toka Agosti 8, 2024. Hata hivyo, baada ya wananchi kushuhudia mwili wa marehemu na kubaini watuhumiwa waliohusika katika tukio au kufanya mauaji hayo, Walikwenda nyumbani kwa mganga huyo wa kienyeji kwa nia ya kuchoma nyumba yake moto. Jeshi la polisi lilifanikiwa kutuliza vurugu hizo na kurejesha hali ya amani. Watuhumiwa wanaotuhumiwa kuhusika katika tukio hilo na wanaendelea kushikiliwa ili taratibu nyingine ziweze kukamilishwa ni Selemani Shabani Nyandalu, jina maarufu Hango, ana miaka 24, mkazi wa kijiji cha Chalunyangu. Wa pili ni Saidi Haji Msangia, jina maarufu Mangu, miaka 24, mkazi wa kijiji cha Migungu, na watatu ni Kamba Kasubi, miaka 34, mganga wa kienyeji, mkazi wa kijiji cha Migungu Mtinko.